Unajua in Africa kuchapa mtoto wako ama kuchapa bibi inakuanga kitu normal mpaka inakuanga imekuwa normalized. Unapatanga wasee wana fight kwa nyumba, bwana anachapa bibi, unasikia ni haraka tena leo anakongwa kama drum ya haleluya. Ama unapata mwingine amechapa wife, eh? Alafu sasa arudi kwao, mamake anamwambia Cheuto, rudi kwako, rudi kwako kabisa, kuchapa ni kawaida, rudi kwako. Nawaambia ujinga msilete huku. Huku bibi ni mali ya serikali, mtoto bibi yako ni mali ya serikali. So hiyo ujinga yenu mnaletanga huku, mnasema bibi lazima achapwe, hata kama umeoa dem Mkenya ama mzungu. Huku ujinga huwezi jaribu huku, utanyoroshwa na serikali. So huku ni kama we are renting wives in that bibi tu ni wako tu kwa nyumba, ukiwa umetulia na yeye, saa zile tu mmekaa na yeye mmechapa story, wewe na bibi yako. Akitoka pale nje ni mali ya serikali. Huku usichezee bibi, unaweza fungwa hata miaka mingi ama unyang'anywe mtoto. In that unapatanga huku ukichapa mtoto ama umchune, alafu aende kindergarten aseme, aambie mwalimu wake, baba jana alinichuna ama alinichapa ama alinifanya hivi na hivi ama alininyima food. Alafu mwalimu wake akuwe mtiaji, wale waresi watiaji wanoma sana, aende akuripoti kwa Jugendamt, inaitwanga ni ofisi udealingi na watoi. They have the right to come and take your kid, na hakuna kitu unaweza fanya. Hii ni Germany. Hata mtu yeye danganya aseme ulimchapa ukafanya hivi na hivi ama ukafanya hivi na hivi na amedanganya, they will still come take the kid away, uachwe hapo. That's why unaonanga hii pesa ya Kindergeld ni kama they are buying your rights. Mtu anapata pesa kila mwezi juu ni mali ya serikali. Women and kids belong to the government. So mtoi wako huwezi mguza wo, huwezi mdiscipline, huwezi mshautia, huwezi fanya nini. Unapatanga watu huku manzee juu kwanza hao weusi wa foreigners wanamea pembe juu hawachapwi. Unapata mtu yeye anafika huku akiwa 5 years ama 4 years. Mtoto ni mzuri, mkiwa Kenya ulikuwa unamtandika kiboko, kofi nini, unamchapa kiboko kiasi anatulia. Anafika huku kindergarten wanafundishwa about parenting, unaambiwa wakiwa tu 5 years wanafundishwa na mwalimu anawaambia ukichapwa na mama yako utuambie. So unapatanga amefika 6 7 hapo anajua rights zake mtoto, huwezi mshautia, ako na right kuambia usiingie room yake na ako 7 years. Anakuambia, "Papa, don't enter my room. Papa, don't do this. Papa, I have birthday. Don't invite your friends. I'll invite my friends." You have to respect the decision yenye amekwambia. Kama anataka kuinvite friends zake, ni wewe uandike barua ama upige simu au wazazi uambie mtoto wangu anataka wewe na wewe na wewe, vijana wako wote wakuja wapi birthday ya mtoto wangu. So huku huwezi invite mtu ati ovyo ovyo juu mtu ashafika 8 years, birthday ni yeye ni mwenyewe anaamua ati invite nani na nani. Bibi yako huwezi mshautia pia, huwezi mchapa, huwezi fanya nini, ati sijui oh, nini unamtesa, sijui umpatii do. Akikuripoti hivi kwa nini kwa gava, budo uko kwa shida. So unapatanga Germany wanaume hawananga say. Niambia huku wanaume ndio upika, wanaume ndio uosha nyumba, wanaume ndio ulea watoto. Toe kazini bado ukuje ufue, upike, watoto wakule, washibe, walale na ufanye kazi zako. So unapatanga huku shida ni mingi. Huku wanaume wanateseka bana. Serikali haisaidiangi wanaume. Alafu unapatanga mademu wako na more advantage than wanaume. Ukipata demu ako single parent huko anaenjoy benefits mingi. Kuna mpaka ile analipiwa rent na government ama anapatiwa pesa fulani na government, but huwezi patiwa. Unapata akiwa na mtu yeye aenda ambie boss ati niko na mtoto, mimi siwezi ingia ati job from 6 mpaka 2, nataka niingie from 8 mpaka saa 7 juu ya kindergarten. Yeye atasikilizwa, apatiwe venye anataka. Hiyo saa 2 unapatiwa, unaingia kazi, unatoka masaa unataka. Mwanaume ujinga huwezi kubali. Tuseme ati niko na mtoto, sasa nataka niwe naingia kazi saa 2 nitoke. Unaambiwa andika barua.
Useme hutaki job juu haiwezekani. Hapa wanawake ndio wako na say na watoto. Mwanaume hapa sio kama mama yako. Ukitaka say uende Afrika, huko ndo unaweza misbehave, umistreat bibi yako nini na nini, but here in Germany, hey, ukijaribu hiyo manze jo, utalala ndani. Kuna beshte yangu ashaifungwa juu ya kusema alikuwa prison, akarudi akapata bibi yake alicheat. Hiyo kucheat akamchoma na pasi huku sehemu nyeti. Ile pasi moto tu akashika akamchoma juu alicheat. Tena bado akarudishwa jela. But huko hakunanga nini? Uzuri wa jela za huku watu wafunge for life, like 5 years, 4 years, 3 years, 2 years. Hata kama ni makosa gani umefanya, huwezi nyongwa ama kuuliwa. I don't know why German government inakuanga hivyo. So unapatanga huku wase tu wanafungwa karibu miaka 3, 5 unatoka. So huyo beshte yangu alifungwa 2 years akatoka tena. Sasa sasa asema nini, hataki wana nini mambo na wanawake. After kufungwa mara mbili, ni Mgiriama anatoka huko Mombasa, ni beshte yangu sana. So Germany ukikuja huku jipange, wanawake waguzi, wanawake washautii, mtoto huwezi mchapa, mtoto huwezi mshautia, mtoto huwezi mpangia life ama nini na nini. So unapatanga uko na mtoi but huwezi msumbua ati umwambie baba, enda kwa duka fanya hivi na hivi. Mtoto akipatikana nje na ako underage anaweza chukuliwa na aende kabisa kabisa, na hakuna kitu unaweza fanya juu hiyo ni kama kumistreat mtoto ama unampatia jobs hafai kufanya. So unapatanga watu wengi huko wakikama hawajuangi hizo nini hizo ma rules. And then hata kama imefika saa 2 mtu bado hajalala na anafanya kelele, neighbor wako anaweza pigia polisi simu aseme watu wengi wamefika saa 3 bado hawajalala anafanya kelele, na polisi wakuje na Jugendamt washike wachukue mtoto wako wampeleke hizo ma home nini ma foster homes. So wanakuja na wanachukua mtoto wako, wanasema wewe you're not a good parent, mtoto anafaa by 8 amelala, but wewe umeachilia mtoto anafanya kelele usiku mzima. So huku kuwa mwanaume ni kazi. But mademu huku ni kuzuri. Mademu mkuje mkam nini Germany, kwanza ukiwa single parent utaenjoy sana. Kuja Germany, chenda tu na US wapi huko mnateseka mkufe na kazi huko. Kutu unakaa kwa nyumba unalipua kila kitu, mtoto analipiwa pesa fulani. So ukiwa single parent, Germany is the best place for you. You can come here, enjoy, invest. But I don't think you can invest juu pesa unapatiwa tu ni ile ya kubuy food every month, ulipiwe nyumba, there's a single parent, and then maji na stima unajilipia. So hiyo mshahara ni mob, unaweza lipia maji na stima na kila kitu, but hizi vitu zingine unalipiwa. So single parents mkam wapi? Germany. Ni kuzuri, mtaenjoy. So thanks for watching and see you in the next time.